Ni mwendelezo wa taarifa kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu juu ya tuhuma za ugaidi pamoja na makosa ya uhujumu uchumi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Septemba 24 mwaka huu, ambapo itaendelea kwa shahidi wanne ikiwa ni katika ushahidi wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 mwaka 2021 ambayo inasikilizwa mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Leo hii kesi hiyo imeweza kuendelea kwa upande wa shahidi watatu ambaye aliweza kuongozwa na upande wa mashtaka kupitia jopo la mawakili kadhaa wakiongozwa na Pius Ila pamoja na Nasoro Katuga, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala. Shahidi nambari 3 katika kesi hiyo ndogo ambayo ina mashahidi 7 na tayari watatu wameshamaliza kutoa ushahidi wao ni shahidi ambaye ni afisa wa polisi H 4323 Msemwa, ambapo ametoa ushahidi wake na kuelezea jinsi alivyoweza kuwapokea katika kituo cha polisi cha Kati kwa maana ya Central Polisi washtakiwa wawili kati ya wanne katika kesi nambari 16 mwaka 2021. Washtakiwa ambao wamewapokea ni mshtakiwa Adam Kusekwa pamoja na mshtakiwa Mohamed Abdullah Lingwenya. Hawa ni wanatuhumiwa ama kuhusishwa na kuwa ni makomando wastaafu wa jeshi la wananchi Tanzania kwa maana JWTZ, ambapo ameelezea jinsi alivyoweza kuwapokea ikiwa kama ni sehemu yake ya majukumu, ambapo ilikuwa ni mwaka jana mwaka 2020 ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 8, ambapo katika mapokezi hayo anasema aliweza kuandikisha katika kitabu maalum cha kumbukumbu ambacho kipo katika kituo hicho cha polisi, kisha kuwapeleka mahabusu, ambapo ikiwa ni majira ya asubuhi aliweza pia kuwapatia kifungua kinywa kwa maana uji aliwapelekea. Lakini baadaye ilipofika majira ya mchana pia akaelezea jinsi alivyoweza kuwapelekea chakula ambacho ni ugali pamoja na maharage, na kisha jioni wakati anafanya mabadiliko ama akimaliza shift yake aliweza kuwakabidhi watuhumiwa wao kwa watu wengine. Lakini pia aliweza kuzungumzia jinsi ambavyo kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramazan Kingai alivyoweza kuomba mshtakiwa mmoja aweze akamfanyie mahojiano, lakini pia akamtaja Afande Jumanne ambaye naye shahidi ambaye alikwisha kutoa ushahidi wake akiwa ni Maita Omar, ambaye yeye alienda kuomba apatiwe na yeye mshtakiwa mmoja ama mtuhumiwa mmoja kwa ajili ya kwenda kumfanyia mahojiano, kitu ambacho anasema vyote hivyo aliweza kuviandika katika vitabu vya kumbukumbu. Lakini pia aliweza kuulizwa maswali na upande wa utetezi akiwemo wakili Peter Kibatala. Je, anafahamu kwamba washtakiwa hao walipelekwa katika vituo vingine vya polisi kabla ya kufikishwa Central na kwamba waliteswa, walipigwa na pengine kutishiwa vitu vingine mbalimbali, jambo ambalo alisema hafahamu. Na pia amegusia kwa nini watuhumiwa hao waliweza kutenganishwa katika vyumba vya mahabusu na kama alikuwa na utaalamu wa kiafya juu ya kuwapatia chakula na kama aliweza kuwashuhudia aliwapatia chakula kwa maana ya uji pamoja na chakula cha mchana kwa kuwashuhudia kwa macho yake, kitu ambacho anasema ni kweli aliwashuhudia. Kesi mwendelezo wake utakuwa ni hapo Septemba 24 baada ya leo kuahirishwa na shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.